Haleluya. Nichukue fursa hii kuzungumza nasi na maisha yetu kwa ajili ya somo zuri ambalo Bwana ametupa kushirikisha na kuwashirikisha wapendwa wote waliookoka, walio na tumaini la kwenda mbinguni. Somo letu ni zuri sana, linatoka katika kitabu cha Yeremia mlango ule wa kwanza mstari wa 11 mpaka mstari ule wa 19. Kama ambavyo tumekwisha kusomewa somo hili, nimelipa ujumbe unaosema kusudi la Mungu ndani ya utumishi wako. Kusudi la Mungu ndani ya utumishi wako. Biblia inatusimulia juu ya wito wa Mungu kwa mtumishi wake Yeremia mwana wa Hilkia, ambaye aliitwa kwa ajili ya huduma ya kutangaza habari njema katika mji wa Yerusalemu. Mara nyingi Mungu amekuwa akiwaita watu mbalimbali kwa ajili ya utumishi. Anawaita watu wa kike na wa kiume, anawaita vijana, wazee na watu kwa kadhalika, watu wa kila rangi na kila taifa kwa ajili ya utume wa kazi yake. Tangu mwanzo Mungu alikuwa akiwaita watu shambani mwake kwa ajili ya kukamilisha huduma. Aliwaita akina Musa, akawaita akina Petro na Yohana, na akawaita wengi manabii na mitume ili kukamilisha kazi ya Injili, ili kuwajulisha watu habari zao za maisha yao, habari zao za uokovu, habari za mpango wa Mungu. Tangu wakati huo Mungu alilenga kuwaita watumishi na kuwapa huduma, kuweka kusudi lake ndani yake. Si jambo rahisi sana kuwaita watu alafu kisha kuwatuma. Wakati mwingine tafsiri hii inaeleweka sana ni kumwajiri mtu. Wakati mwingine kumwajiri mtu kunatakiwa malipo na afanye kazi yako. Na ndivyo alivyo Mungu anavyoita watu wa kike na wa kiume shambani mwake. Si kwamba hutapata malipo, bali Mungu ameweka malipo mbalimbali kwa ajili ya watumishi wake. Anasema utafurahi hapa duniani na hata mbinguni, utapata mamia hapa duniani na huko mbinguni. Sasa Mungu anapokuita kwa ajili ya huduma yake, mara nyingi unatakiwa wewe uliyeitwa uenende na kusudi la Mungu. Ndio maana tunajifunza kwamba kusudi la Mungu ndani ya utumishi wako. Wengi wameitwa na Mungu, wengi wamependa kazi ya Injili, watumishi wengi wamejitoa, lakini mara tu pale ulipojitoa kwa ajili ya kazi na huduma ya Mungu, Mungu hakukuita bure. Mungu amekupa jambo, amekupa kitu ndani yako, amekupa kiu ndani yako. Neno la Mungu linasema Mungu akamwambia Yeremia katika ule mstari wa 11 mpaka mstari ule wa 13, akamuuliza Yeremia, unaona nini? Yeremia akasema, naona ufito wa mlozi na sufuria linalotokota upande wa mashariki. Mungu akamwambia, unaona vema. Hicho ndicho Mungu alichomuitia Yeremia, kile anachokiona. Wakati tafsiri zingine zinasema fimbo ya mlozi ilitumika kupima ukuta, ilitumika kupima mashimo yaliyochimbwa wakati ule, yalitumika kama kipimo cha urefu. Na wakati mwingine nyumba ilipokuwa inajengwa, fimbo ya mlozi ilikuwa ikitumika, na sufuria iliyokuwa inatokota ilionyesha changamoto wa maisha ambayo mtumishi Yeremia angeyapitia. Lakini Mungu anamwambia unaona vema. Nataka niseme hivi, Mungu anapokuita haangalii wito wako, haangalii amekuita ukiwa na nini, haangalii lengo lako la wewe kama mwanadamu, kama mtumishi katika kuyaishi, bali anaangalia kutimiza yale ambayo yeye mwenyewe ameweka kama kusudi ndani ya maisha yako. Mambo muhimu ya kujifunza katika utumishi. Jambo la kwanza ni kutambua ya kwamba Mungu haangalii wito wako, bali anaangalia kile ambacho ameweka ndani yake.
Ndani yako, kile ambacho ameweka ndani yako, kusudi la Mungu aliloliweka ndani yako. Najua wapo watu wengi ambao Mungu amewapa huduma, amewapa karama, amewapa vipaji mbalimbali kwa ajili ya kukamilisha huduma yake. Na mara nyingi Mungu amekuwa akiwatuma mahali mbalimbali kwa ajili ya kutimiza lile kusudi ambalo Mungu amewawekea. Wengine wamehama mkoa huu kwenda mkoa mwingine, wengine kijiji hiki, wengine katika miji hata mataifa mbalimbali kwa ajili ya kutimiza kusudi lile ambalo Mungu ameweka. Lakini inafika mahali yule mwanadamu ambaye Mungu alimuita akamwekea kusudi, anafika anachoka, anaona kwamba mahali ambako Mungu anampeleka, Mungu anamuonesha kwenda ni mahali pasipofaa maisha yake. Watu wanabaki kuangalia maisha yao ya kimwili, labda angeishi katika mji mzuri, labda angeishi katika kanisa ambalo lina watu linalotoa zaka na sadaka. Wanasahau kwamba lile ambalo Mungu amekusudia sio hilo. Ndiposa watu wanaweza wakaona kazi ya Mungu ni ngumu. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, Mungu aangalii wito. Angalia amekuita, walioitwa ni wengi, wengi wameitwa. Lakini je, umeitwa kwa lengo gani? Je, unaenenda katika kusudi la Mungu aliyekuita? Je, unaenenda katika ile shauku na ile tamaa ambayo Mungu aliweka ndani yako? Kama ulikuwa mhubiri wa Injili, kama ulikuwa mtu wa kweli, Mungu amekuwekea kweli ndani yako. Je, unaendelea kudumu katika kweli? Kama ulikuwa mtu wa maonyo, je, unaendelea kudumu katika maonyo? Je, kama Mungu amekuita katika nchi ya dhambi, nchi ambayo hakika watu wanafanya uasherati kama vile Lutu alivyokuwa katika mji wa Sodoma, alidiriki akawaambia wale watu jambo hili si jema. Hata kama wale watu walikuwa wanamhukumu, akamwambia wewe umekuja kukaa katika hali ya ugeni, umeanza kutuhukumu. Lakini kwa sababu mtumishi wa Mungu Lutu alikuwa na kusudi la Mungu ndani yake, akasema si jambo ambalo mimi naweza nikaungana nanyi. Nataka nikuulize mtumishi wa Mungu, hapo ulipo, ulipoagizwa, ulipotumwa, hapo ulipo unapofanya injili, je, unaendelea kusimama katika neno lile ambalo Mungu ameweka ndani yako? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amekuagiza kufanya huduma. Mungu anakuagiza kufanya huduma, kufikisha huduma ya Mungu, kufikisha ujumbe wa Mungu. Haleluya. Hili ndilo Mungu analotaka. Hakupeleki mahali ili uwe bosi, hakupeleki mahali ili uwe fahari, hakupeleki mahali kwamba wewe ni mzuri wa sura, hakupeleki mahali kwamba wewe unafaa kuliko watu wengine, bali Mungu anakupeleka mahali pale ili wewe ukamilishe huduma, ukamilishe kusudi ambalo amekusudia. Nataka tujifunze kidogo kwa mtumishi wa Mungu Yona. Alipoagizwa mji wa Ninawi, Yona akakaa chini akaona jinsi mji wa Ninawi umejaa machukizo, jinsi mji wa Ninawi kuna watu wenye viburi, na alikuwa akitazamia siku za mbele jinsi wale watu wa Ninawi walivyokuwa wakiteka wanawake wa Yerusalemu na kuwapasua matumbo yao. Akasema hapana, sitakwenda. Yona akaangalia maisha yake mwenyewe. Wewe mtumishi wa Mungu uliyeitwa, unaacha kuenda katika kusudi la Mungu, bali unaangalia maisha yako. Yawezekana unaangalia jamii ile ni maskini, mimi nitafaidi nini kutoka kwao? Yona akakimbia kwenda Tarshishi kule Hispania ili kujiepusha na uso wa Mungu. Akaondoka katika kusudi la Mungu ambalo alikuwa ameweka juu yake. Nataka nikwambie kwamba Mungu aangalie wito. Hangeangalia wito, hangewachagua walio wengi wenye sifa nzuri, wenye sura nzuri, lakini Mungu kwa sababu alijua hao watu hawawezi wakachukua kusudi la Mungu, wakabeba kusudi la Mungu, amekuita wewe na ndani yako ameweka kusudi lake ili uwe mtumishi wa ndani ya nyumba ya Bwana, ndani ya shamba ya Bwana. Haleluya. Mungu anataka uwe tayari kufikisha kusudi lake. Watumishi wengi leo ukiwaambia wapeleke injili, wanafika mahali wanagoma, wanakataa, wanasema hapana, hatuwezekani, kule sifai, kule siendi. Wanaangalia mazingira, kuna nyumba, mazingira yale kweli kuna watu, anaangalia maisha yake badala ya kuangalia kwamba awe tayari kwa ajili ya kazi ya Mungu, anaangalia mambo yale ambayo Hakika yatampa faida. Mungu anataka utumie kile alichoweka ndani yako. Mungu anatakiwa utumie vipawa na karama aliyoweka ndani yako ili kufikisha ujumbe wa Mungu. Akamuuliza yule Yeremia kwamba unaona nini? Licha ya kwamba Yeremia alikuwa anaona ukengeufu mkubwa, anaona taifa lenye nguvu, anaona taifa ambalo alimtii Mungu, lakini anamwambia umeona vema, hicho ndicho ninachokuagiza ufanye, hicho ndicho ambacho ninataka upeleke kwao, hicho ndicho ambacho Mungu anataka wewe mtumishi wake ufikishe, hata kama wamekupeleka mahali penye vita, hata kama wamekupeleka mahali penye wachawi, Mungu anataka wewe utumie hicho karama aliyoweka ndani yako ili kufikisha ujumbe wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaangalia neno aliloweka. Mungu anaangalia neno, haangalii mambo mengine. Anataka lile neno aliloweka ndani yako ufikishe kwa watu, ili watu wale wapone, ili watu wale wafarijike. Wakati Yona alipofika katika mji wa Ninawi, alikokuwa anatazamia kwamba watu hawatamsikiliza, watu watamdharau, watu pengine watamuua, hapo ndipo yule mfalme wa Ninawi akaitisha watu, akavalisha watu magunia, akafunga na kuomba, wanyama na watu wote waliokuwa Ninawi wakabadilishwa. Mtumishi wa Mungu, nataka nikwambie, Mungu anaangalia neno lile aliloweka kinywani mwako kwamba ulipeleke, hata kama kuna wafalme wanaotisha katika miji, hapo ndipo Mungu anataka aseme na watu. Tazama katika neno la Mungu kile kitabu cha Ezekieli mlango wa 33 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 10. Neno la Mungu linatutia moyo sisi watumishi tuliopewa tarumbeta, tuliopewa neno ili tupige, ili watu wasiangamie. Yule anayeogopa kutembea katika kusudi la Mungu, watu wakaja wakaangamia. Biblia inasema kuniambia kwamba damu yake itatakwa mikononi mwako wewe ambaye haukupiga tarumbeta, hukuwaonya watu, hukuambia watubu. Hata kama wewe unaona kwamba wafai, hata kama wewe unaweza ukaona wakabadilika, hata kama wewe unaweza ukaona maisha yao hayafai, lakini Mungu amekutuma kwao ili kwamba uzungumze nao, ili kwamba uwabadilishe maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwa ngome yako katika kazi yake. Ukisoma katika mstari ule wa 18, Yeremia 1 mstari wa 18, Mungu anaahidi kuwa ngome kwa Yeremia, anaahidi kuwa ngome kwa mtumishi wa Mungu. Hata kama angeona hatari kiasi gani, hata kama angeagizwa penye vitisho vya namna gani, hata kama angezungukwa na wakuu wanaotawala hii nchi, wanaotawala hii dunia, kwamba asifanye huduma, kwamba asiwe nabii katika nchi ile, lakini Mungu anaahidi kwamba yeye angemlinda, angemuhifadhi na angempa raha. Ili uweze kufikisha kusudi la Mungu, lazima umtegemee Mungu awe ngome yako, hawe nguzo yako ya moto, hawe amekuzingira upande wote. Kutokuangalia watu ambao wanaweza wakakufanya wewe ukahangaika, kuondoa uoga, kuondoa uoga. Watumishi wengi waga wanaweka uoga katika utumishi wao, wanawaogopa watu wa mbalimbali, pengine wana utisho, pengine watu wenye mamlaka, pengine watu wenye kila namna ya tabaka, wanafika wanawaogopa hata kama wana vyeo. Neno la Mungu limekupeleka pale kuzungumza na watu wenye vyeo. Neno la Mungu limekupeleka pale kuzungumza na wachawi. Neno la Mungu limekupeleka pale kuwarejesha watu wa Mungu kwake Kristo, ili kwamba utimize kusudi lako. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu kuwa shujaa yule usioogopa, ili kupeleka kusudi la Mungu, ili kutembea na kusudi la Mungu. Mungu akamwambia Yoshua kwamba katika Yoshua 1 mstari ule wa 8 mpaka wa 9, ni lazima uwe hodari na shujaa ili umilikishe watu katika nchi ya Bwana, ili uwapeleke katika kusudi la Bwana. Ni lazima uwe shujaa, ukemee, uonye, ufundishe watu wa Mungu, maana utakutana na watu wa kila namna wenye vitisho vya kila namna, lakini wewe inatakiwa usimame. Neno la Mungu linasema katika Yeremia 1 kwamba neno la Mungu, sheria ya Mungu isiondoke kinywani mwako, usiende kushoto wala usiende kulia. Mtumishi uliyeitwa na Mungu ukawekewa kusudi la Mungu ya kuwapeleka watu katika ufalme wa Mungu, ni lazima usimame katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu utarajia ushindi katika utumishi wako mahali hapo ulipo.
Kule ambako umepelekwa, mahali unakofanya huduma, Mungu amekuita si kushinda.